Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ametaja katika vita na baadhi ya viongozi wa Kiambu wanaomhutumu kwa kuzua mfarakano, huku mbunge huyo wa Kikuyu akikosolewa na wabunge wa bunge la kaunti ya Kiambu wanaosema anawahujumu na kuzua mizozo. Kundi la viongozi wa kaunti hiyo wamemkosoa hadharani Ichung'wah ambaye wanamtaja kuwa mwenye kiburi na majivuno kwa madai kuwa amekuwa na kiburi na mgawanyiko ambaye wanasema kuwa amekuwa akiwatolea vitisho huku akiwarushia maneno makali. Mzozo wake wa hivi majuzi ulihusisha ugomvi wa hadhara na baadhi ya MCAs wanaomuunga mkono gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi. Na katika hafla moja katika eneo bunge lake, mbunge huyo aliwashutumu madiwani kwa kupuuza majukumu yao kwa kujihusisha kipofu na ajenda ya Wamatangi.
Mliambiwa mkiwa na mbunge wale wowote, mkasema mmeitwa tangatanga, na mkasema hamtaachilia rais wetu wakati alikuwa deputy, na mkasema ya kwamba hamtamwachilia hata mkiitwa tangatanga. Leo hii tunawaambia kama ma MCA wa Kiambu, na sisi pia hatutaachilia gavana wetu Kimani Wamatangi.
Nauliza Ichung'wah, nini anasumbua naye huyu mzee? Si alikampenia yeye? Wapi waliandikana lazima pewe pesa, pewe samba na bibi yake mdogo andikwe Kiambu County? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, wakati munataka kuandika marafiki ya MPs, nyinyi mnafikiwa lini?
Hivyo sisi tunasema Honorable Thogori, watu wa Kabete wamesema ambao walikuchagua, tuendelee safari moja na governor.